Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, leo tunachukua hikma ya nyingine ya Al-Imam Al-Hasan Al-Basri rahimahullah, katika matabi'i wa mwanzo hawa. Yeye anasema man nafasaka fi dinika fanafishu wa man nafasaka fi dunyaka faalqiha fi nahrih. Anasema Hasan Basri rahimahullah, man nafasaka fi dinika fanafishu wa man nafasaka fi dunyaka faalqiha fi nahri. Na maana maneno haya, man nafasaka fi dinika, yeyote yule Muislamu mwenzio anayetaka kushindana na wewe katika dini yako, basi fanafisu, mashindano mazuri, mashindano ya kheri, mashindano ya kuongozana katika kufanya kheri zaidi na zaidi. Mwenzio anakutakia kheri, anafanya jambo zuri zaidi, anafanya jambo kukutia hamu na wewe kujiboresha katika amali zako za khairat zako. Kwa hivyo shindana naye, anasema Hasan Basri, mtu huyo hataki ila kheri tu ikufike. Kwa hivyo anashindana naye katika mambo ya dini, anakutia moto na wewe anataka ufanye zaidi, ikiwa katika kusali, ikiwa katika kutoa zaka, ikiwa katika kufanya jambo lolote la kheri, anakuonesha ili na wewe akutie uchungu na wewe ufanye zaidi. Na haya ndio mashindano mazuri ambayo Mwenyezi Mungu pia anatuhimiza. Kwa hivyo kwa nasaha yake Imam Al-Hasan Al-Basri anasema man nafasaka fi dinika fanafishu, yeyote anayejaribu kushindana wewe katika masala ya dini usimwache, na wewe shindana naye ili kila mmoja katika nyinyi apate thawabu nyingi. Na dalili katika Qur'an ziko aya nyingi sana. Ukitizama katika Al-Maida aya 48 mwisho inasema fastabiqul khairat, inatuambia nini? Jihimizeni, shindaneni, jikimbizeni katika khairat. Ila Allahi marji'ukum, kwa sababu mtarudi kwa Mola jamia, nyote kwa pamoja. Fayunabbiukum bima kuntum takhtalifun. Naam, kwa ufupi ni kwamba fastabiqul khairat bimaana kwamba chukua jitihada, mshindane katika kufanya mambo ya kheri, hasa ikawa ndo njia ya kujichumia thawabu zaidi. Halafu pia kuna aya nyingine inasemaje? Sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa rahma wa janna ardhuha ka'ardhi as-samai wal ardh uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Hii katika sura Al-Hadid. Sabiqu ila maghfiratin, jikimbizeni kwa pamoja katika maghfira kutoka kwa Mola wenu mlezi, na mjikimbizeni katika janna, yani shindaneni katika kuipata pepo ambayo ardhuha ka ardhi samai wal ardh, upana wake mfano upana mbingu na ardhi. Na hii ameandaliwa kila mwenye kumwamini Allah na mtume wake. Kadhalika tunaona sisi katika aya ya sura Al-Imran aya 114, yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin. Anataja Mwenyezi Mungu hapa hao katika watu salihin, yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wanaoamini Allah na siku ya akhira, wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, wanahimizana katika kufanya mema na kukatazana maovu, wayusari'una fil khairat, wanashindana katika khairat, katika mambo ya khairi, wa ulaika humus salihun. Na pia katika Al-Imran 133 tunahimizwa wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa special kwa wacha Mungu. Kwa hivyo ukitizama katika aya nyingi na katika mambo ya kheri yote, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, basi na washindane hao washindanao wanaopenda kushindana, wasiwache fursa hii ya kushindana ili mpate pepo za juu. Kwa hivyo Al-Hasan Basri anasema man nafasaka, anayeshindana wewe katika mambo ya dini yako, Fanafisu, na wewe usikubali, shindana naye. Lakini basi akasema waman nafasaka fi dunyaka faalqiha fi nahri, yeyote yule anayejaribu kushindana na wewe katika dunia yako, katika mambo ya dunia, anataka na wewe utie nguvu zaidi katika dunia. Mnashindana katika kutaka kupata utajiri, upoteze time yako kufanya ibada, time yako kufanya khairati, yote upoteze katika kuitafuta dunia na kujijenga dunia. Unaboresha na kutaka kutengeneza dunia yako zaidi kuliko vile hujatoshelezeka. Yani unakuwa na tamaa, unataka kujiboresha kwa utajiri zaidi, na hii itakusababishia kwamba time yako nyingi za ibada, time zako za ibada nyingi utabidi uzitumie katika kuboresha maisha ya kidunia. Boresha kwa kiasi cha kuboresha, lakini sio kupoteza time yako mpaka ikafika kama aya inavyosema alhakum takathur, isikushughulisheni kukithirisha na kuweka na kukusanya mirundi ya mali tu na kutaka utajiri kwa nguvu, halafu mkawacha yale yalikuwa ya lazima kwako katika ibada. Naam, hata zurtumul makabir. Kwa hivyo wanasema man nafasaka fi dunyaka, anayeshindana wewe katika masala ya kidunia, sio masala ya dini, faalqiha fi nahri, hiyo dunia yote mrushie, umzonge nayo katika shingo yake, mwache ajitie kabari, ajizonge nayo mpaka afe. Anataka kushindana wewe katika masala ya dunia, unaitakia dunia. Mali wali dunia, naitakia nini dunia mimi? Nikishaweza kutia tonge yangu na nikaweza kumwabudu Mola wangu, hilo ndo muhimu kwangu mie. Naitakia nini dunia? Ya dunia ghuri ghairi, ewe dunia kamtia wazimu mwingine, kamdanganya mwingine, sio mimi. Hivyo anavyosema Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ya dunia ghuri ghairi faqad talaqtuki thalatha la raj'ata fiha, nishakupa talaka tatu, hamna kurejeana, sikutaki we dunia. Kwa hivyo anaishindana naye dunia, achana naye, mwache aende na spidi yake. Wewe kamata katika kwenda katika dunia kwa kiasi ya haja yako ya kuishi katika dunia, na uifanyie akhira yako kwa kadiri ya muda utakaoishi katika akhira. Ikiwa milele, basi ya akhira lazima yapewe kipaumbele, yashughulikiwe zaidi. Kwa hivyo achana na yule anayetaka kushindana naye katika masala ya dunia. Nenda kwa hatua zako hizo hizo, ipe umuhimu ibada zako, fi'il khairat, vitendo vyako vya kheri. Achana na dunia. Na huyo ataka kushindana na wewe, fa alqiha fi nahrihi, mrushie katika shingo yake, mwache ajizonge nayo, usishindane naye, mpuze, shughulika na ibada zako zaidi.